من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب.
Aljawabul Kafi, jibu lenye kutosheleza, ni kipindi kitakachokupa jibu lenye kutosheleza juu ya masuala ya kidini na kisheria yanayokutatiza katika maisha yako. Uliza swali moja kwa moja na utajibiwa papo hapo. Shekhe, mimi nasikia dola tofauti tofauti zikitajwa, lakini sijui kiwango maalum cha pesa za kwenda hija, na mimi namaanisha hivyo. Naombeni nifahamishwe. Saidi Idi kutoka 15 Tanga.
Swali hili zuri, lakini si mahala pake.
Ndio.
Huyu angeuliza wale mawakala wanaopeleka watu mahujaji, lakini sharia inaangalia vipi mtu anayekwenda hija kwa ujumla.
Ndio. Sahihi.
Fikra ya jumla ni kwamba man istataa ilaihi sabila, mwenye uwezo kwake yeye afate njia ya kwenda.
Sahihi. Sahihi.
Sasa man istataa, wanachuoni wanafasiri ni yupi? Ni yule ambaye anaweza kugharamikia gharama za njia kuenda mpaka huko Maka kwenda kuhiji, unaona eh?
Ndio. Ndio.
Na vile vile kuwa na zadi, vyakula na vitu, nguo ambazo zitamfanya yeye aende kule akamilishe nani yake, awe na uwezo wa kununua, si lazima atoke na vyakula hapa.
Ndio.
Halafu jingine kubwa zaidi, hawa anaoacha nyumbani sasa, kama na majukumu nao, ahakikishe kipindi kile yeye hayupo, kaenda kule, wanakula, hawapigwi na njaa, kwa sababu anayetakiwa ende manistataa. Sasa manistataa mojawapo kuacha kitu nyumbani, sio wewe wenda na pesa za mikopo, njaa namna moja nyumbani, waacha watoto na njaa.
Sahihi.
Sasa hija aina gani? Wewe huwezi, umejikalifisha nje ya uwezo wako.
Sahihi.
Kwa hiyo hili swali mimi siwezi kulijibu.
Ndio.
Wataka kujua gharama za njia, nenda kwenye mashirika ya ndege. Jamani, mimi natafuta shirika rahisi la kwenda Maka. Ambwa bwana, wataka Ethiopia Airlines bwana, ile dola 500 tu hiyo.
Tena mpaka vyakula kwa pamoja yani utapewa.
Au mbali, siku hizi hakuna mambo ya wewe kwenda binafsi, kuna mashirika ya kuhudumia mahujaji chungu nzima.
Ndio.
Angalia lenye unafuu. Kuna watu kweli alivyosema, kuna watu dola 3,000, dola 4,000. Angalia uwezo wako. Kama unao uwezo dola 3,000 nenda, una uwezo 4,000.
Una VIP kule.
Lakini mimi sasa kama shekhe siwezi kukwambia bwana gharama yake jumla dola kiasi fulani. Sina kazi hizo mimi, sina shughuli hizo kabisa.
Kabisa. Sahihi.
Naam. Na alafu jingine la msingi, nimeona kwenye taarifa leo kwenye Facebook kuna kijana mmoja wa Kirusi kaenda kuhiji, unaona ametolewa na kijibaskeli chake, katoka hija kutoka kwao Urusi mpaka Maka.
Ndio. Na baiskeli.
Kaulizwa imekuchukua muda gani? Sasa miezi 3.
Na baiskeli.
Na si jambo geni, kwa sababu kwa mujibu wa aya Mwenyezi Mungu anasema waadhin fi nnasi bilhajj.
Sahihi.
Nabii Ibrahimu anaambia watangazie watu kwa hija, yaatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amik, na watakujia watu kwa miguu na watakuja juu ya vipando kutoka njia mbalimbali, sehemu mbalimbali.
Ndio. Sahihi. Sahihi.
Sasa huyu katoka Urusi, pengine alikuwa hana uwezo wa kupanda ndege, uwezo wake ni baskeli, na kweli kaja bado mtanashati.
Kabisa kabisa. Ni kweli. Sahihi. Na wala hajachakaa.
Baba atakuwa anapita njia hadi njia, anatulia, analala, si kama aendesha baskeli bila kupumzika.
Ndio.
Lakini jambo linawezekana hilo.
Sahihi.
Naam. Na wengine wanapanda meli, ndege, wengine vipando, unaona wanapanda ngamia, wanafanyaje?
Ndio.
Njia sasa zimewepesishwa.
Sahihi.
Unaona, wewe na uwezo wako. Naam.
Kwa hayo na mengineyo mengi, usikose kusikiliza kipindi cha Aljawabul Kafi. Tutakuwa naye Sheikh Salim Barahiyan kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku, na marudio yake ni siku ya Jumatatu saa 4 za asubuhi. Radio IHSAAN FM, tochi ya jamii.
لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من.